Mimi alipoingia Ahmed Ally hajanishtua sana, ila mimi kama leo kuna siku imelibeba tamasha, Mbosso amefanya kazi, amewaburudisha vijana kwa vile inavyohitajika.
Hata wewe mzee, lakini umejua kwamba Mbosso leo amepiga burudani ya kufa mtu.
Si nimeona vijana walivyofurahi. Vijana wamefurahi, na ukiona kijana amefurahi ni kwamba ameridhika. Leo Mbosso ameonyesha kwamba kuna namna ya kuwaburudisha wapenzi. Usiwe star, unatoa show, unawauliza watu wameridhika, mnanipenda. Sio kwa kuwa umeshakuwa star unakuja unatoa show kibicho. Yule bwana ametoa show ambayo imefanya tamasha limekuwa bora.
Naona kuna muda amepiga live pale akawapigia nyimbo zenu zile kitambaa cheupe.
Ndio maana anasema ameturidhisha, na mimi leo nimependa sana show yake. Hiyo ni moja. Ukija kwa Ahmed Ally hana mpinzani, hawa wengine wote wanajaribu, sababu kila anachokianzisha Ahmed Ally hakuna anayeweza kukijaribu. Kwa hiyo nimependa uingiaji wake na nimeufurahia.
Na hapo hapo kwenye uingiaji umesema Ahmed Ally hana mpinzani. Nimezungumza na Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans. Amesema kwa mara ya kwanza kisima cha burudani, manake hajawahi kushiriki kwenye utambulisho wa timu yake. Muda wote amekuwa akiwaachia watu, yeye akikaa kwa mbali. Msimu huu amesema kwa mara ya kwanza anataka aje kuishtua dunia. Unafikiri ataweza? Kwa maana ni msemaji mzuri, amefanya makubwa ndani ya kitengo chake, lakini kuja kutambulisha na akashtua kweli dunia, unadhani anaweza?
Kila mtu atatambulisha kutokana na nafasi yake. Kila mtu atambulisha kutokana na nafasi yake. Lakini nafasi aliyotumia Ahmed Ally mimi nimeikubali, hiyo ni moja. Alafu mbili, mimi sioni kama atakuwa na jipya sana. Maana yake ukiona wanaume wanatafuta vichwa vya kupiga, sijui wanatafuta vichwa gani mpaka waje waonyeshe maajabu. Nilikuwa nataka niwaulize, je, wanataka tuwape vichwa gani? Maana wanaume wana vichwa viwili.
Bwana Kamwe, unaulizwa na babako unataka kichwa gani?
Wanaume wana vichwa viwili. Mimi nimpe kichwa gani? Nimpe kichwa kikubwa au nimpe kichwa kidogo?
Mwanao sasa.
Hao wanaotaka vichwa.
Na mwanao naye anataka.
Nimesema wao wanaotaka vichwa. Nimpe kichwa kikubwa au kichwa kidogo? Sababu wanaume wana vichwa viwili. Hilo wataamua wao.
Ndio. Mimi nataka uniambie tamasha namna ambavyo mmejaza full house. Saa 10 tu ilikuwa full house. Mashabiki au watani zenu walikuwa wanaamini hamwezi kufanya hivyo, wanasema za mchongo za mchongo, lakini saa 10 mmejaza. Maana inaonyesha ni ukweli kabisa, mnyama mlichukia na mmekasirika katika Simba Day.
Kwanza uzuri mmoja kwenye Simba Day, kila kinachofanyika mwaka huu sio kinachofanyika mwaka kesho. Kwa hiyo kilichofanyika mwaka huu itawachukua Yanga zaidi ya misimu mitatu, minne, mitano kwenda kuiga, sababu kila atakachokifanya wataambiwa wameiga. Kwa hiyo itabidi watu waache kwanza watusahau ndio waweze kuiga. Lakini kilichofanyika mwaka huu ni kitu kimoja kikubwa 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 ambacho kimekosha roho za nani, za wapenzi kabisa wa mpira wa miguu.